Watoto wanakuwa wachangamfu kama wazazi na jamii itawajali katika malezi mazuri kwa kuwapa furaha. Wazazi na walezi wana wajibu wa kuhakikisha watoto wao waliowapata wanapata haki ya kucheza, kula vizuri, kufurahi na wengine. Tukiwa katika mwezi wa Februari wa kuhimizana mapendo na kujaliana, watoto wanastahili upendo wa hali ya juu wa maneno na vitendo kutoka kwa wazazi wao ama walezi. Hebu tujadili kwa pamoja.
Karibu sasa katika mjadala. Mimi ni Elikunda Materu na usiku huu tunajadili kuhusiana na jinsi ya kudumisha upendo kwa watoto, na nipo na mzazi hapa Onesmo Mwihava. Karibu sana.
Asante sana.
Na Onesmo Mwihava, wewe ukiwa mzazi, swala la upendo kwa watoto limekuwa likileta ujumbe gani kwako?
Ni swala ambalo kwa kweli ni muhimu na mara nyingi watoto hicho ndicho wanachokihitaji zaidi, na mtoto ukiona anaonyeshwa upendo anajivunia kwa wale ambao wanampa ule upendo.
Na kuanzia msingi ukiwa mbovu wa wazazi katika upendo, je, upendo kwa watoto unakuwaje?
Msingi ukiwa mbovu kwa wazazi, upendo kwa watoto hauwezi kuwa mzuri, kwa sababu kwanza watoto watagawanyika. Na wazazi mzazi yule ambaye muda mwingi anakuwa na watoto ndo watoto watahisi kwamba huyu ndiye anayetupenda. Yeah.
Na ni namna gani sasa, labda tunavyozungumza kutoa upendo au kupa upendo watoto, ni namna ipi ambayo inafanyika?
Kikubwa ambacho kinahitaji kufanyika kwa wazazi, mara nyingi watoto wanapenda wawe wanasikilizwa. Mtoto mara nyingi anasoma alama za uso wa mzazi kwamba hapa ninaonyeshwa upendo, na mzazi kama unaonyesha upendo usio, mtoto anajua kabisa hapa mzazi, yani hapa kuna shida, yeah, na yeye anaanza kuingia katika hali ya hofu, kwa maana kwamba kama hakuna upendo unaomfanya mtoto awe karibu na mzazi, mtoto anajenga ile hali ya kuwa na hofu.
Kwamba huo baba kuna tatizo. Hofu.
Yeah.
Sasa ni mambo gani ambayo ni muhimu sasa wazazi wanatakiwa kuzingatia katika kuonyesha upendo kwa watoto?
Yeah. Yeah. Kwanza kabisa wazazi wanatakiwa kuwasikiliza watoto wao. Yeah. Yaani kuwasikiliza watoto, kucheza nao, lakini pia hata wakati wa kula chakula wale pamoja. Yaani katika vitu ambavyo vinawaunganisha kama kwenye familia, basi watoto waone na wao wanahusika kwa namna moja au nyingine.
Na wakati ukiwa unazungumza hivyo, tuangalie tofauti ya shughuli za kujitafutia kipato na nini zilivyo, na namna na wakati na muda uliopo wa kukutanisha kati ya mzazi na mtoto kwa wakati mmoja.
Kiuchumi. Yeah. Yeah. Ni vizuri mtangazaji, kwa maana kwamba mzazi mmojawapo pengine ana majukumu zaidi na mwingine hana majukumu zaidi.
Hano
Tofauti za vipato, ndugu mtangazaji, ndizo zinazopelekea wakati mwingine watoto wahisi kwamba wanapendwa na mzazi wa mmoja, na wakati mwingine sio hivyo tu.
mmoja.
Kukiwa kuna tofauti ya vipato, maana wote wanahangaika wote, upendo wanaweza wakaonja ladha hiyo pengine kwa mfanyakazi wa ndani tu.
Mwenyewe.
Kwa hiyo athari zinakuja, inafika mahali watoto wanashindwa, wakikosa ule upendo, wanahisi kwamba wakati mwingine hata wewe mzazi, kuna familia nyingine wanaweza kaja, wanavyokuja watoto tu, wazazi tu, watoto wanakimbia. Wanahisi kwamba, na hiyo tofauti ya vipato ndio inayopelekea watoto kujenga hofu. Wanapojenga hofu, wazazi wanakuja na stress zao, pengine wao wanavyojibishana na wazazi kama hawajibishani vizuri, watoto wanaingia katika hali ya hofu.
Yeah.
Kwa hiyo pale hawaonji ladha ya upendo kwa wazazi. Yeah.
Na maanake kuna hatua kadhaa ambazo zinatakiwa zichukuliwe ili kuhakikisha upendo wa uhakika, upendo wa ukweli unatolewa kwa watoto.
Ndio.
Zipo hatua.
Yeah, kwanza kabisa watoto, kumbuka Mungu alivyoumba, jinsi wanavyozaliwa tu huwa wanaangalia alama za wazazi. Wakiwa wadogo, utakuta mzazi katika kumwonyesha upendo yule mtoto anayezaliwa tu, anatakiwa kwanza mzazi utakuta anamsemesha, anamwimbisha, yani utakuta vile vile anavyokuwa ndivyo na yeye anavyoona kwamba huyu ni mzazi wangu. Lakini katika hatua ambazo pengine ni za kutoka katika ile hali ya utoto kabisa, kwamba anaanza kutambua ile jenda, kwamba yeye labda ni mtoto wa kike na huyu ni mtoto wa kiume, tayari kuna viashiria ambavyo huwa vinajitokeza.
Wa kike na
Mtoto wa kike akianza kama anatembea, utaona anaanza kujipikilisha, anaanza kuvaa kama anavyovaa mama yake, anaanza kuact vile ambavyo anaona na yeye anahisi kwamba mimi ni sehemu ya mama.
Mama yake anavyofanya. Sawa sawa.
Kwa mtoto wa kiume utakuta hata katoto kadogo kabisa kakikuta kiatu cha baba kanaingiza mguu wake, kanaanza kuact kama baba, lakini hata namna tu ya kuongea kanahisi kenyewe sasa kako upande wa nani.
Wa baba.
Kwa hiyo lazima wazazi wakati ule wakiwa watoto wanaonyesha hivyo viashiria kuwajibisha hizo jenda, lazima wawe karibu na kuwasaidia na namna ya kuwajengea ukaribu wa wao hata kufika mahali kueleza wanapopata matatizo au shida, kuwa karibu na watoto.
Naam. Ipo fikra ya kwamba kununua vitu vya thamani, kununua zawadi mbalimbali kwa mtoto ni namna ya kumuonyesha mtoto upendo.
Yeah. Yeah.
Je, hiyo ni sahihi?
Hiyo inaweza ikawa ni sahihi, lakini wakati mwingine sio sahihi sana. Ninamaanisha kwamba upendo wa vitu haudumu kama upendo ule ambao ni wa kuwa karibu na mtoto na mtoto kujivunia kwamba huyu ni mzazi wangu.
Sawa. Yeah.
Kumbuka, upendo wa vitu unaweza siku nyingine vitu vikikosekana, ina maana upendo haupo.
Haupo.
Lakini tusiwalee watoto kwa vitu, tuwalee watoto katika upendo, ule upendo wa kujivunia kwamba huyu ni mzazi wangu, kwa maana kwamba unamtengeneza yule mtoto aje aishi na yeye afikie hatua aje kuwa mwenye ni mzazi atakayeonyesha upendo kwa familia yake pia ya baadaye.
Wapo wazazi au walezi ambao wameonyesha upendo na kusogeza ukaribu kwa watoto wao, na mwishoni kukakuwepo na matukio ya kama ulawiti, ubakaji na mengineyo. Unadhani hiyo inasababishwa na nini?
Mimi kwenye hilo, ndugu mtangazaji, kama kuna mzazi wa aina hiyo, nafikiri tunaweza kuchukulia huyo sio mzazi kwa namna moja au nyingine ambaye hajatimiza maagano yale ya kuifanya familia kama ameshiriki vyema uumbaji afu mwisho wa siku anakuja kufanya kitu kama hicho, huo ni unyama. Na nafikiri huyo mtu anaweza kawa na shida pengine ya akili, pengine ana matatizo ya kiakili, lakini pia inawezekana tamaduni na watu wengine, mambo ya ushirikina. Ukiingia kwenye giza, utalea familia yako katika giza. Ya. Kwa hiyo hivi, huo sio upendo. Upendo ambao unapelekea hayo, huo sio upendo. Tena ni ukatili.
Matabaka yanayotokea ndani ya familia haswa kwenye dhania ya upendo, ikiwa ni kwamba labda mzazi mmoja wa upande mmoja anafanya kitu kikubwa kuliko mzazi mwingine, haya yanaweza yakatulizwaje?
Yeah. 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 Safi kabisa. Zipo familia ambazo unaweza ukakuta pengine mama ana kipato, baba hana kipato.
Ndio.
Familia hii mara nyingi sana akina mama wana nguvu ya kuteka familia yote. Ndugu mtangazaji, hii ni dhahiri shahiri. Ni kwamba akina mama wakiwa na kipato ni chake, lakini akina baba wakiwa na kipato ni chetu.
Sawa. Na hii ni taratibu iliyo ama ipo tu kwa dhania.
Of course ni hii inakuja tu, najua wenzetu akina mama wanaamini kwamba anayetakiwa kuleta kipato ni baba.
Sawa sawa.
Lakini kumbuka, tumekutana mimi na wewe, tumeoana, tunatafuta, we mwenzangu umepita huku umefanikiwa zaidi, lakini baadaye unasema changu. Badala lengo la kutafuta mpaka tunapata mafanikio ni watoto, sio sisi.
Sawa. Naam, naam. Sasa madhara yake sasa haya.
Yeah. Madhara ni kwamba tunazigawanya familia. Familia zinaweza zisione mzazi mmojawapo hana thamani, na familia inaweza isimsikilize, wakati mwingine hata kumpuuza. Kwa hiyo hali hiyo mara nyingi inapelekea familia kusambaratika.
Kugongea msumari kwamba ni nini kifanyike ili kudumisha upendo kwa watoto katika familia.
Kikubwa kukiwa kuna hali hiyo ya tofauti ya kipato, wazazi watambue wajibu wao kwamba walivyounganishwa kwa ajili ya kuja kuileta familia duniani, ni wajibu wao kuhakikisha kwamba wanaonesha upendo bila kujali hali zao za vipato.
Asante sana Bwana Onesmo.
Vipato hivi ni sehemu tu
Asante sana Bwana Onesimo Mwihava, tumekuwa naye hapa akizungumzia jinsi ya kuonyesha upendo kwa watoto, na mtazamaji, naamini umejifunza mengi zaidi kuhusiana na kudumisha upendo kwa watoto.
Okay, asante.
Na kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa mjadala huu, mimi ni Elikunda Materu na sina la ziada kwa wakati huu, nikutakie usiku mwema.